Ahlan wa sahlan, wapendwa wetu abiria wa Shabiby Line. Ni siku nyingine ambapo tumekutana tena kwa ajili ya kupata huduma bora za usafiri wa Shabiby Line. Kwa majina naitwa Omar Nasib Zaidi almaarufu kama Omarion, ambaye ni mhudumu wa basi za Shabiby Line. Tumekutana siku ya leo ambapo basi hii inatoka saa 2:30 kutoka Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma. Na ukizungumzia Shabiby unazungumzia kampuni ambayo imejikita katika swala zima la usafirishaji wa luxurious kwa abiria wake. Unapozungumzia kampuni ya Shabiby Line, ni kampuni pendwa na bora nchini Tanzania. Ukiangalia ni kampuni pekee ambayo mpaka sasa iko na umiliki wa tuzo mbili kutoka Consumer Choice Awards, ambapo tuzo ya kwanza tulishinda mwaka 2020 na tuzo ya pili tumechukua mwaka 2022. Ni kampuni ambayo imejitofautisha na kampuni nyingine mbalimbali za usafirishaji nchini Tanzania. Ukizungumzia kampuni ya Shabiby, ni kampuni ambayo inatoa huduma bora na za kipekee sana nchini Tanzania. Naweza nikasema ni kampuni nambari 1 nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa maana huduma zinazotolewa ni huduma ambazo zina mfano, huduma za kipekee kabisa, kwa uhakika na kwa usalama zaidi, tofauti na kampuni nyingine zozote. Kupitia hapa, hebu tupate maoni machache ya abiria wetu ambao wanapenda usafiri wa Shabiby, tupate kuwasikia mawili matatu wanaoyazungumza kuhusiana na kampuni yao pendwa ya Shabiby. Naam, tuko na mmoja kati ya abiria ambaye kwa siku ya leo ameamua kuchagua usafiri wake pendwa wa Shabiby Line, na tupate kumsikia mawili matatu ambayo anajisikiaje kuwepo ndani ya basi hii na kwa nini siku ya leo ameamua kuondoka ama kusafiri na basi ya Shabiby Line. Karibu. Unajisikiaje kuwepo ndani ya Shabiby Line?
Najisikia vizuri na kuwa na uhakika kwa kwamba Mungu akijalia tunaweza tukafika safari yetu salama. Nimekuwa ni mtumiaji wa muda mrefu wa mabasi ya Shabiby kila mara napokuwa na safari zangu, kwa sababu ya uhakika wa huduma inayotolewa kwa viwango na pia kusafiri bila kuwa na mawazo kwamba labda gari inaweza kuharibika njiani au labda sitofika kwa wakati. Kwa hivyo ni miongoni mwa vigezo vyangu vinavyofanya niendelee kutumia kila mara usafiri wa Shabiby Line.
Naam, kama ulivyomsikia sababu ambazo amezitoa kwamba kwa nini anapenda kusafiri na Shabiby Line kila siku. Naam, kampuni ya Shabiby ni kampuni ambayo ni mara ya pili sasa imechukua tuzo ya Consumer Choice Awards, ambapo mara ya kwanza ilichukua mwaka 2020 na mara ya pili imechukua mwaka 2022. Je, unadhani ni imestahili kuchukua hiyo tuzo?
Yeah, inastahili kiukweli. Inastahili kutokana, yani ukipanda basi hili na basi jingine, hata kama kutakuwa na tofauti basi utaiona kwa udogo sana. Tofauti na mabasi mengine au kampuni nyingine ambazo unaweza kukuta mabasi yake yanatofautiana sana. Yaani ukipanda gari la wakati huu ukaja kupanda gari la wakati mwingine unakuta tofauti ni kubwa sana. Lakini kwa Shabiby wamejitahidi kwa sehemu kubwa kuweza kufanya standard katika usafiri wao, hata kwenye parcels na kwenyewe. Yaani mtu ukimwambia kapeleke pale Shabiby, una hakika kabisa itanifikia kwa wakati bila kuwa na uharibifu wowote. Yeah.
Naam, niseme asante kwa muda wako na karibu sana katika kampuni ya Shabiby Line kwa safari za uhakika na za usalama za kila siku. Karibu sana. Naam, kama ulivyopata kusikia machache kutoka kwa abiria wetu mpendwa kabisa ambaye ametoa sababu zake kwa nini anapenda kusafiri na Shabiby Line kila siku. Itoshe kusema kwamba kampuni ya Shabiby Line inakukaribisha sana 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 mwanafamilia wetu wa Shabiby Line kwa safari za uhakika za kila siku kuelekea mikoa mbalimbali, ikiwemo kutoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam, kutoka Dodoma kuelekea Mbeya, Iringa mpaka Makambako mpaka Tunduma, kutoka Dodoma kuelekea Arusha mpaka Moshi, tunafika mpaka Rombo. Safari ambayo utapanda gari ya Shabiby ukiwa huna stress, ukiwa na uhakika kwamba unatoka safari yako na utafika salama mahali ambapo unataka kuelekea. Vile vile kwa huduma kusafirisha mizigo yako ambayo uhakika wa kufika mzigo wako tunakupa assurance 100%. Kampuni ya Shabiby Line inakukaribisha mpendo wetu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Napenda kusema karibu Shabiby Line, live royal, travel royal.